Chino Kid na mpenzi wake bana, kwa muda mrefu sana tumewaona wakiwa pamoja. Anaitwa Mariam ya. Tumewaona sana wakiwa pamoja, lakini watu wengi wanatamani sana wale watu bana wapate mtoto. Unajua it's been a while since tumeanza kumuona Chino Kid akiweka wazi mahusiano yake na yule binti. Ni kama Mwarabu fulani hivi, though wanasemaga mzungu na nini, lakini ni kama Mwarabu fulani hivi. So nimeona post ya Juma Lokole akiwa na yeye anazungumza same thing na watu wengine wanachokizungumza. Kumbuka last time Chino kwenye interview yake moja alisema atampatia mtoto mmoja, anataka mtoto mmoja kwanza na Mariam, lakini imekuwa kama kimya hivi. So Juma bana, Juma amekuja na concern zake bana, kuna kitu kakiandika alafu anasema huyu Chino vipi, au ni mwazime mbegu zangu? Yani kwamba Juma Lokole ndo anataka kumwazima mbegu Chino Kid ili mradi tu apate mtoto na yule Mwarabu wake. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, tuko zetu na Goldberg. Tuko na Goldberg hapa kuhakikisha kila kitu kiko sawa, lakini pia tuko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers pamoja na Magic Builders International. Tuko nao hapa. Nilikuwa napita pita kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole nikakuta ile post ambayo Chino Kid alikuwa ameipost na akaandika ujumbe mrefu kwa mpenzi wake. Ndo Juma kaipost and then that video Juma kaipost and then akaandika, wewe Chino, huyu mwanamke si umpe mimba jamani, mtoto kwao pesa zipo, sasa unachelewa nini? Akamaliza kwa kuandika au ni mwazime mbegu zangu, alafu kakimbia. Ina muda mfupi sana hii post tangu ameipost. Noma sana, noma sana. Nimeona comments za watu wengi sana huko wanacheka. Kila mtu ana comment anavyoweza. Kuna mtu kaandika point kwamba ukute huyu dada ndo hataki kumzalia Chino wa watu mtoto, ukute yeye ndo anataka kula ujana kwanza. So yeah, yote yanawezekana. Inaweza ikawa Mariam ndo hataki kupata mtoto kwa sasa hivi, au ni mipango, kwa sababu unajua hiyo ni mipango private ha? So Juma na yeye kama anaungana na watu wengine ambao wanazungumza kuhusiana na penzi hili la Chino Kid na huyu mpenzi wake. Lakini jana Chino aliandika mambo mengi sana kwenye video ambayo alikuwa ameipost ya huyo mpenzi wake. Aliandika maneno mengi sana, ila baadaye akaja akayafuta, lakini wakuyaona walikuwa wameona, ila mengi alikuwa anamshukuru na kumwambia ni jinsi gani anampenda. So Juma Lokole anasema kama mnapendana bana, si umpe hata mtoto, shida ni nini? Kama ni mbegu hata zangu nitakuazima. You feel him? Anyways, una lolote, you know where to drop your comments, so drop it and drop it now. Na nikukumbushe Chino bana anakuja na EP yake. EP naona itakuwa na ngoma nyingi na mbalimbali ambazo zinahusu vitu mbalimbali. Uliona alitease ngoma akiwa na Christian Bella, inamhusu mama, alafu akatease ngoma nyingine kuhusu mpenzi wake. So anytime soon tutapokea EP kutoka kwa Chino Kid, na ni ya kwanza tangu aanze muziki, right? Akiwa na kama ndo mwaka wake wa pili hivi kwenye muziki. Anyways, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now.